Leo Januari 20 ndio siku ambayo utawala wa Rais Donald Trump unafika mwisho, na leo ndipo ambapo anaapishwa rais mpya Joe Biden. Lakini pamoja na kwamba Trump anaondoka madarakani, kuna rappers wawili ambao hawatamsahau, Lil Wayne pamoja na Kodak Black. Hawa rappers wamepata kile ambacho kinaitwa presidential pardon ama clemency ama msamaha wa Rais Donald Trump, ambapo ni miongoni mwa wafungwa ama watu waliokuwa wanatarajiwa kufungwa takriban 73 ambao wamesamehewa makosa yao na sasa hivi wako huru kabisa. Lil Wayne alikuwa na msala mkubwa sana, ambapo alikuwa anakabiliwa na kifungo cha miaka 10 jela, na hii ni baada ya kukiri kosa la kumiliki pasipo uhalali silaha mbalimbali, ambapo alikuwa anasafiri akiwa na ndege binafsi Disemba mwaka 2019. Na Lil Wayne alikutana na Rais Trump Oktoba kuhusiana na kuzungumza masuala mbalimbali yanayohusiana pia na mabadiliko katika masuala ya sheria. Kwa hiyo Trump amempa kile kinachoitwa full pardon Dwayne Michael Carter Jr. ambaye ndio Lil Wayne. Na hii ni kutokana na kwamba Carter ameonyesha ukarimu mkubwa na kujitolea katika kusaidia watu wasiojiweza na vile vile kutoa pesa kwa ajili ya kufanyika tafiti katika hospitali mbalimbali pamoja na kutoa misaada ya vyakula. Kwa hiyo kutokana na hiki basi ameonekana kwamba anastahili pia kuwepo katika lile kundi la watu ambao wamepewa msamaha wa rais. Mtu mwingine ambaye amesamehewa vile vile ni rapper Kodak Black ambaye jina lake halisi ni Bill Kapri, ambaye yeye alikuwa amekwisha anza, alikuwa gerezani tayari akitumikia kifungo cha miezi 46 na alikuwa katika gereza la Kentucky. Kosa lake ilitokana na kujipatia silaha kwa kutumia vibali ama paperwork vya kugushi, na hivyo basi naye vile vile ametolewa ama amepewa msamaha na Rais Donald Trump. Kwa kutolewa kwake ama kwa kupata msamaha wa rais, Kodak Black ameahidi kwamba atatoa msaada wa dola milioni 1 kusaidia charity mbalimbali ama kusaidia vituo ambavyo vinahitaji msaada ambao vinasaidia watu wasiojiweza. Kwa hiyo Lil Wayne pamoja na Kodak Black ni watu huru sasa hivi baada ya kupewa msamaha wa rais na Rais Donald Trump.